Mnaniuliza au
Tayari.
Hapo wanaume.
si mnauliza au na.
Mwenyekiti, tumeona ulikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge jimbo la Bukoba Vijijini, lakini matokeo yametoka yakionyesha kwamba Rweikiza ameongoza, ukafuata wewe na wengine waliofuata pale. Pengine matokeo hayo umeyapokeaje kama mgombea? Karibu.
Asante. Binafsi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa kibali kwanza cha kuteuliwa katika kinyang'anyiro kizito kama hiki, nikawa mgombea mmojawapo kati ya wagombea sita, alikuwa jambo jepesi. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mungu, lakini pili nikishukuru sana chama changu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliona hekima na busara na mimi kijana kuwa sehemu ya mchakato huu. Lakini jambo la pili nishukuru sana kwa namna ambavyo uchaguzi umeendelea, lakini nadhani wenyewe mmeyasikia matokeo. Mchuano ulikuwa mkali, kazi ilikuwa kubwa, lakini binafsi niseme tu kwamba sijasaini matokeo. Sijasaini matokeo kwa sababu kwanza ni haki yangu ya kidemokrasia, lakini jambo la pili, ukisoma mwongozo wa uchaguzi, na bahati nzuri mwongozo huo upo katika barua maalum ya katibu mkuu wa chama chetu.
Kwa mzee.
Ukisoma huu mwongozo kwenye kipengele cha 4, kipengele kidogo cha pili kinasema mawakala wa wagombea wasaini fomu za matokeo ya kila kata. Lakini kipengele kinachofuata kinasema matokeo yatangazwe rasmi mara tu baada ya kuhesabu kura kwa kila kata. Leo tumeshuhudia katika kata 29 za Bukoba Vijijini, tumeshuhudia usiginwaji, tumeshuhudia ukanyaguaji, tumeshuhudia mambo ya ajabu ajabu ambayo yametokea katika mchakato huu. Bahati mbaya sana, bahati nzuri nimeshazungumza na viongozi wangu wa mkoa kwamba bahati mbaya sana ofisi yetu hii ya wilaya imekuwa na changamoto. Wana changamoto za kuwabeba wagombea hadharani, yani wanakuwa na mahaba yanapitiliza. Na haya yaliyotokea naweza nikasema wao ni chanzo cha hayo. Nimenukuu hapa mwongozo leo katika kata mbili wakala wangu wamegoma kusaini matokeo. Wamegoma kusaini matokeo kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo vinadhihirisha kabisa kwamba vilikuwa vinakanyaga kanuni za uchaguzi. Matokeo katika kata mbili ya Kanyangereko na kata ya Kiamraile hayajasainiwa na mawakala wangu kwa sababu ya ukiukwaji wa utaratibu. Lakini kinachosikitisha, wakati mwongozo unasema matokeo yatangazwe kwenye kata, leo kuna watu wa Kiamraile hata hawajui nani ameshinda kwenye kata yao, kwa maana matokeo yametolewa vituoni, yamedumbukizwa kwenye gari, hayajatangazwa kwenye kituo, yameletwa Bukoba mjini kinyume na utaratibu na mambo mengine ya namna hiyo. Sasa kwa sababu chama chetu kina nafasi ya kukata rufaa, kina nafasi ya kutoa malalamiko yako, kina nafasi ya kueleza, na mimi nitapata nafasi nzuri ya kukaa na kueleza kilichotokea. Hizo kata mbili ninazozitoa ni mfano tu. Tumeshuhudia vitendo vya rushwa ya wazi. Yaani mfano kwenye kata ya Kanyangereko kwa watu wanagawa fedha mpaka kwenye chumba cha kuhesabia matokeo, cha kupigia kura. Na bahati mbaya sana katika jambo la namna hiyo unakuta kituo kama kile, mwenezi wa chama wa wilaya ndiye msimamizi wa uchaguzi. Mambo ya hovyo yanatokea, lakini hakuna chochote ambacho kimeweza kuendelea. Mawakala wamelalamika, hakuna chochote kilichoendelea. Sasa mimi kama kijana wa CCM, na bahati nzuri sana nimepata bahati ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, na nimekuwa nikiapa siku zote nitalinda katiba ya chama, nitalinda kanuni, nitalinda miongozo na desturi za chama chetu. Siwezi kukubaliana na mambo yale, na ndio maana nikaweka msimamo wa kutosaini matokeo na mambo mengine na taratibu nyingine ziweze kuendelea. Nawashukuruni sana ndugu waandishi wa habari.
Labda ni hatua gani inafuata, mwenyekiti?
Nimeeleza kwamba chama kimeweka utaratibu wa kukata rufaa, kimeweka utaratibu wa kueleza masikitiko na malalamiko yako. Kwa hiyo wakati ukifika Maana yake siku chache kutoka leo nitapata nafasi ya kufanya hayo ili chama kiweze kutenda haki kwetu wanachama wangu.
Asante.
Asante sana.